Waswahili na kuiteni huku kuna jambo kumuhusu Baba Levo na Diva the Boss Lady. Tunafahamu kwamba Baba Levo jamani ametia nia kugombea ubunge mwaka 2025 kwa Chama cha Mapinduzi kupitia Chama cha Mapinduzi, lakini pia vile vile jamani Diva the Boss Lady jana ameweza kutangaza rasmi ni ameweza kuweka nia ya kugombea ubunge 2025 huko kwao Tanga. Sasa jamani, kabla tujakwenda kwenye story nzima ya Diva the Boss Lady, hebu tuende kule Kigoma kwanza kwa namna ambavyo yale yaliyotokea jana. Baba Levo namna gani alivyopokelewa na wanakigoma, ilikuwa ni shangwe kweli kweli. Tunafahamu jinsi gani ambavyo wanakigoma walikuwa wanatamani sana na wao ndio wamemshinikiza kwa kiasi kikubwa kwamba Baba Levo arudi na ili aweze kwenda kugombea nafasi ya ubunge. Tunafahamu pia kwamba Baba Levo alishawahi kuwa diwani lakini kwa chama cha upinzani ACT. Lakini leo kubwa zaidi bwana pale, amini kubwa zaidi ambalo lilifanyika pale Kigoma jana baada ya Baba Levo kufika ilikuwa ni swala zima la wana CCM kumpokea. Lakini pia vile vile tunafahamu kwamba Baba Levo bado alikuwa ni mwanachama wa chama cha ACT Wazalendo, lakini baada ya kufika pale kupokelewa na CCM Chama cha Mapinduzi, kulikuwa na mchakato mzima wa kumkabidhi kadi ya Chama cha Mapinduzi Baba Levo. Sasa ni rasmi kwamba Baba Levo ametoka ACT na amesign kila kitu kuhusiana na kubadili sasa ule mtazamo kutoka ACT kwenda CCM, na kulikuwa na makabidhiano mbele ya watu na watu walishangilia sana. Nina matumaini makubwa sana kwa Baba Levo kufanya vizuri 2025 kutokana na namna ambavyo amepokelewa huko na wanachama pamoja na wananchi wa Kigoma wakionesha hisia zao na kumkaribisha kwa furaha Baba Levo baada ya muda mrefu kutoka kwenye siasa, na alikuwa kule chama cha ACT Wazalendo. Sasa tukitoka huko Kigoma alipokwenda Baba Levo kupokelewa na wana CCM na pia vile vile kutia nia ya kugombea ubunge 2025, basi tunarudi upande wa pili huku kwa Diva the Boss Lady ambaye naye ametangaza nia kugombea ubunge 2025. Huku akipostiwa na Wasafi FM, na baada ya kufanya repost kwenye akaunti yake ya Instagram amekuwa na maneno mazito kweli kweli pale ambayo amezungumza mengi sana kuhusiana na watu gani ambao wamempa inspiration mpaka yeye ameamua kugombea ubunge 2025, akimuibua marehemu hayati huyu Amina Chifupa. Tunafahamu Amina Chifupa alikuwa ni mmoja kati ya wanasiasa mahiri kweli kweli wa upande wa kike na alifanya vizuri sana kwa wakati wake. So huyo amemboost ama amemuinspire Diva the Boss Lady kuingia kwenye siasa, lakini pia vile vile akamtaja Zitto Kabwe na akamtaja Kamala Harris jinsi ambavyo alivyopambana kidete na Donald Trump huko Marekani. Tunakumbuka wakati wa kugombea urais wa Marekani Kamala alikuwa amesimama imara licha ya kwamba ni mwanamke, lakini alipambana na kura zilikuwa chache tu ambazo aliweza kupitwa na Donald Trump. Sasa hawa ni watu ambao wamempa inspiration Diva the Boss Lady. Hii imezua mijadala mingi huko mitandaoni pamoja na comments nyingi sana kwenye hiyo post ya kutangazania. Watu wamecomment sana kuhusiana na hili. Sasa nakwenda kusoma comments kadhaa ambazo watu wameweza kucomment kupitia hiyo post ya Diva the Boss Lady, maoni mbalimbali. Huyu anaitwa Charles William anasema, naomba uje kwenye kipindi cha one on one tuzungumze hili kwa kina dada yangu. Sasa Diva the Boss akajibu kwenye hiyo comment akasema, muda wako tu, mi mgeni wako, anything for you. Na tunaendelea na comments nyingine hapa. Huyu anaitwa Kaga Shoki ameandika hivi, anasema, wish you all the best madam, look forward back to Tanga to vote for you madam, we love you so much, please all my fellow Chaga around in Tanga city, please vote for this awesome, gorgeous, the cute, the beauty one, please and please, ndugu zangu wa Chaga CCM, win win win. Jamani, hawa ni Wachaga ambao wanaishi huko Tanga, wameonyesha namna gani ambavyo wamempokea ama wamepokea huo wito ama wamepokea hiyo ahadi ya Diva the Boss Lady kugombea Tanga 2025. Na bwana Diva the Boss naye akajibu katika hiyo post ambayo, I mean, katika hiyo comment ya Kagashoki akasema, thanks a lot my love.
Way forward ndio muda sahihi huu sasa, kwamba huyu jamaa alisema atarudi Tanga kwa ajili hiyo, na Diva amemwambia hapa kwamba sasa huo ndo wakati sasa wa kurudi. Na huyu anaitwa TC Brazil anasema ebu kuwa specific, Tanga jimbo gani? Kama Tanga mjini hapana. Sasa huyu jamaa huyu ni mkazi wa Tanga naye, akionyesha kwamba kama ni Tanga mjini basi hapana, wao labda pengine wana mtu wao ambaye wanamtazamia. So ametaka Diva awe very specific kwamba ni Tanga ipi, Tanga mjini ama Tanga sehemu gani? Huyu anaitwa Official Zuchu. Official Zuchu naye jamani, Zuchu ka comment huku na amemtakia, anasema all the best dada. Na Diva the Boss naye amejibu anasema thanks a lot my roho. Akaweka vikopa kopa pale na nini. Sasa huyu anaitwa Lucky Unique Handbag back up anasema I wish you all the best baby girl, Mungu akutangulie. Na Diva the Boss naye akajibu pale akasema amin hun amin. Na huyu anaitwa TZ Stanley anasema utaanza kuwabembeleza watu, utahisi upo kwenye kipindi chako cha mapenzi. Jamani. Aha, huyu ametia shaka kidogo na kusema kwamba pengine labda atahisi upo kwenye kipindi chake cha mapenzi kuwabembeleza watu. Hapana jamani, mtu paka anatia nia ya kugombea inamaanisha kwamba anajua protocol zote. Bila shaka tu labda huo ni utani ama nini. Jamani, hayo ni maoni, baadhi ya maoni ya wanatanga pamoja na wadau mbalimbali ambao waliweza kucomment kwenye hiyo post ya Diva the Boss Lady kuweza kugombea ama kutia nia kugombea ubunge 2025 Tanga. Lakini Diva the Boss bwana, sisi tunahitaji uwe specific kama alivyosema mmoja ya watu ambao wamecomment kwamba utuambie sasa ni Tanga sehemu gani? Tanga mjini, Tanga si Segera, ama Tanga sijui huko wapi Lushoto, Tanga tuambie Pangani wapi, tuambie ni sehemu gani halisi utakwenda kugombea ili sasa tufahamu. Labda pengine tusubiri muda tu atakuja kutuambia Diva the Boss Lady kwamba ni sehemu gani ama ni jimbo gani sasa ambalo atakwenda kugombea. Ni hayo machache jamani kuhusiana na masala haya ambayo yalitokea siku ya jana, baadhi ya ma celebrities au ma socialite kuweza kutangazania. Kwa upande wako wewe mtazamaji wa AfroMedia unachukuliaje hili jambo? Ni sahihi kwao au ni wakati sahihi kwao kwa ajili ya kwenda kuwatumikia wananchi? Nyie mnachukuliaje hasa jambo hili? Comment yako ni muhimu sana hapo chini. Mimi naitwa Mswahilina, sina la ziada kwa asubuhi ya leo. Tukutane baadaye jamani kwa habari kede kede. So ili uende kuwa kwanza kupata habari zetu, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.